Mwaka 2016 Yanga walikutana na TP Mazembe katika michuano kama hii katika kundi A. Mwaka huo katika mechi mbili walizokutana Yanga ilipoteza. Mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa, Yanga alikubali kipigo cha goli 1-0 kabla ya kuruhusu goli 3-1 kule nchini Kongo. Mwaka huo Yanga waliburuza mkia katika kundi A, kundi lililokuwa na Medeama ya Ghana, Mobe Jaya ya Algeria na TP Mazembe ya nchini Kongo. Mwaka huu timu hizi mbili zinakutana tena katika kundi D. Yanga bila shaka hawatokubali kuendeleza uteja mbele ya TP Mazembe. Lakini pia msimamo wa kundi unaonyesha Yanga inaburuza mkia baada ya kupoteza mechi ya kwanza ugenini kwa US Monastir, huku TP Mazembe ikishinda mbele ya Real Bamako. Maana yake ili Yanga ijihakikishie kufuzu robo fainali inatakiwa kushinda mechi zote tatu za nyumbani ikiwemo hii dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Mkapa. Baada ya kushinda zote, Yanga inahitaji alama moja au zaidi katika mechi za ugenini kisha kufuzu. Hii maana yake piga ua, Yanga lazima ishinde mechi hii, iwe jua iwe mvua, lakini ili kurudisha morali na timu kubaki kwenye mudi ya mashindano, Yanga lazima wapate ushindi. Je, watapateje ushindi? Leo nakuletea wachezaji sita hatari zaidi wa TP Mazembe. Yaani endapo Yanga watawashika hawa kisawasawa, basi TP watakuwa laini kama mlenda, watafungwa nyingi na wengi hawataamini. Je, ni wachezaji gani hao? SoccerData tumeshafanya homework yetu, twende pamoja hadi mwisho wa uchambuzi huu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 6. Patent Mwamba. Kinda wa miaka 21, left footer, magician, jezi namba 37 mgongoni. Huyu ni moja kati ya viungo hatari zaidi katika kikosi cha TP Mazembe. Patent Mwamba ni mwamba anayecheza kama kiungo wa kati upande wa kushoto na kulia. Jamaa ni fundi wa kupiga vyenga, kukokota mpira, kupiga pasi, bila kusahau uwezo wa kupiga mashuti mwana ukome, tena akiwa nje ya 18. Katika mechi dhidi ya Real Bamako pale Kongo, Mwamba aliingia kipindi cha pili dakika ya 67 kuchukua nafasi ya Jefet Kitambala. Alifanikiwa kupiga mboko moja iliyozaa goli katika dakika za lala kwa buriani. Kwa staili yake ya uchezaji hapa Tanzania namfananisha na kiungo wa Geita Gold Offen Chikola au Zabona Mayombya wa Tanzania Prisons, bila kumsahau Kasim Haruna Tiote wa Namungo FC. Huyu bwana mdogo hatakiwi kupewa nafasi kubwa, kwani ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu katika nafasi ndogo. Ana shuti, anapiga vyenga, ana kasi, ana kila kitu hatari katika lango la mpinzani. Kwa vyovyote itakavyokuwa, aidha aanze au aingie kipindi cha pili, Yanga hawatakiwi kumchukulia poa, kwani anaweza kualiza muda na saa yoyote. 5. Philip Kizumbi Beni. Magician left footer mwingine huyu hapa. Ukienda Kongo huyu anamuita Messi. Moja kati ya wachezaji wanaopenda kudribble mpira kwa muda mrefu, lakini pia kutoa pasi za mwisho, basi ni Kizumbi. Ukimuuliza Juma Kaseja, Philip Kizumbi ni nani, atakwambia ni mashine ya mashuti ya gula kushoto, lakini pia hatoishia hapo, atakwambia ni master wa kuaccelerate kwa kupitia pande zote za uwanja, kulia na kushoto. Katika mechi dhidi ya Real Bamako alitumika kote, yaani kama winga kulia na kushoto. Akicheza kushoto, basi tarajia kumuona akitoa cross nyingi, na akichezeshwa kulia tarajia kumuona akipiga curving za moja kwa moja golini kwa mpinzani. Takwimu zinaonyesha katika mchezo huo Kizumbi alipiga pasi 21, kati ya hizo 17 zilikuwa sahihi na 2 zilikuwa ni key passes. Lakini pia alipiga cross 15 na mipira mirefu ya kuswitch upande mmoja wa uwanja kwenda mwingine ilikuwa mitatu. Peke yake kwa kutumia guu la kushoto alipiga mashuti 5, lakini pia usisahau alifanyiwa madhambi mara 2. Ukimtazama usoni kisha ukamtazama anavyocheza, utaona anapenda kukokota mpira kwa kasi, tena hata kama amekabwa na kikundi cha wachezaji. Huyu naye ni wa kumchunga sana. Sometimes hutoa pasi za mwisho pale ambapo wengi hawategemei. 4. Christian Kofi Koume. Tangu mwaka 2014 jina la Christian Kofi bado linatamba katika viunga vya TP Mazembe, TP Englebert. Mwa Ivory Coast huyu ni miongoni mwa wakongwe pale Mazembe na umri wake wa miaka 32, bila shaka karia yake ya soka itaishia hapa. Kofi ambaye ni kapteni wa Mazembe ni box to box midfielder anayecheza pacha na Mkongo Glody Likonza, bila kumsahau Seji Tonombe Mukoko. Jamaa sio hatari kivile, lakini ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Mazembe. Jamaa ni kiongozi uwanjani, anajua kukaba, kutoa pasi, lakini pia kuliunganisha na kuziba mapengo kwa beki wa pembeni kulia na kushoto pindi anapochezeshwa kama holding midfielder. Yanga endapo akampa muda mrefu Kofi wa kubaki na mpira, basi itakuwa ni zahama nyingine. Jamaa hatakiwi kupewa eneo kubwa, lakini pia ili kumpita hutakiwi kukutana naye kwa kupimana ubavu, badala yake pasi mpenyezo zinaweza kuwa silaha nzito za kuangamiza eneo la katikati na kuua makali ya Christian Kofi. Fanya ufanyavyo, Kofi utamkuta kwenye kikosi cha TP Mazembe. Yanga kupitia hapa wanaweza kupata magoli au wanaweza kufungwa magoli. Kumbuka dimba ndio eneo muhimu sana kwa Yanga. Kulitawala dimba ndiko kuutawala mchezo na kuutawala mchezo ndiko kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Mwenye dimba lake ni Christian Kofi. Kazi kwa Yanga kumzuia. 3. Alexi Ngonga. Kutoka nchini Zambia, huyu ni mkongwe mwingine katika eneo la ushambuliaji. Ngonga ambaye ni usajili mpya akitokea Nkana Red Devils ameonekana kuwa wa moto ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Moja kati ya washambuliaji wasio na mambo mengi ni huyu. Ngonga mwenye miaka 30 ameonekana kuwa vizuri kwenye kushuti. Huyu sio mshambuliaji wa mikimbio mingi akiwa na mpira, bali ni mshambuliaji wa kutafuta nafasi na kushuti. Takwimu za kushuti katika mchezo dhidi ya Real Bamako zinambeba, kwani ndani ya dakika 90 alipiga mashuti 7, 4 yakilenga lango na matatu yakiwa nje ya lango. Ubora huu unamfanya kutumika kama standing striker, huku akizungukwa kwa ukaribu na Jefet Kitambala na kulifanya eneo la ukanda wa mwisho kuwa moto. Dhidi ya Bamako, Ngonga aliweka kambani goli moja katika dakika ya 38 ikiwa ni goli la kuongoza, pasi ikitoka kwa Djo Isama Mpeko. Guess what? Kwa jinsi alivyo na anavyocheza, njia nzuri ya kuzuia makali yake ni kumkaba ngada tungada, man to man. Jamaa hatakiwi kupewa hata nafasi ya kumeza mate, japo atakayemkaba naye anatakiwa kuwa na mbavu nene kidogo, maana jamaa kidogo ugali upo. 2. Kelvin Mondeko. Moja kati ya mihimili mikubwa ya TP Mazembe katika eneo la beki wa kati ni Kelvin Mondeko. Acha nikuibie siri hii. TP Mazembe ni timu inayopenda kushambulia pembeni, hasa kupitia mabeki wake kama Djo Isama Mpeko kulia na Ernest Luzolo Sita upande wa kushoto. Wawili hawa wanapopanda, timu hubaki na mabeki wa kati wawili. Kati ya hawa wawili, Kelvin Mondeko ndiyo kiongozi, yaani bila yeye hakuna ulinzi. Hata huyo Atib Rajabu sio mnyama kama Kelvin. Kevin pale Simba unaweza mfananisha na Henock Inonga Baka, yaani beki kazi kazi. Ukimtazama kwa mara ya kwanza tu unaweza ona ni jinsi gani jamaa yuko tough, lakini pia mzuri wa kuhanua, kupiga tackles, bila kusahau kuiongoza safu ya ulinzi kukaa katika maumbo yake muhimu. Katika mechi dhidi ya Bamako, Kelvin alifanya clearance mara 10, alipiga tackles mara 6, aliingilia mchezo mara 1, alipiga mipira mirefu mara 9, alishinda vita ya mipira ya hewani mara 5 kati ya 6 aliyokutana nayo. Lakini pia alishinda ya ardhini mara 7 kati ya 13 aliyokutana nayo. Takwimu hizi pekee zinakuonyesha ni jinsi gani huyu ni beki kitasa hasa. 1. Djo Isama Mpeko. Dakika 90, pasi 41, pasi muhimu 3, cross 3, mipira mirefu 15, kuingilia mchezo mara 1 na tackles 1. Usije ukasahau jamaa ametoa assist 2 katika ushindi wa goli 3-1. Huyu ni beki wa kulia wa TP Mazembe, anaitwa Djo Isama Mpeko, na hii ni dhidi ya Real Bamako. Mwamba huyu ni Mkongo mwenye miaka 33, yuko TP Mazembe toka mwaka 2015. Tangu miaka hiyo jezi namba 5 mgongoni imekuwa ikipata namba ya kudumu katika kikosi cha TP Englebert. Moja kati ya mabeki muhimu sana wakati wa kushambulia ni huyu jamaa, anajua kuoverlap na kupiga krosi. Dijo ni moja kati ya mabeki wa ajabu kidogo. Jamaa ni hatari wa kutoa pasi za mwisho, lakini pia usisahau ni fundi wa kufunga. Jamaa hupanda muda mwingi na kuongeza idadi ya wachezaji wa TP Mazembe pembeni mwa uwanja na hata timu kutawala mchezo. Si hivyo tu, Dijo ni mzee wa kumwaga maji. Katika mchezo dhidi ya Bamako alipiga cross 15, kati ya hizo 7 ziliwafikia walengwa. Haya ni majibu tu kuwa Dijo sio beki wa mchezo mchezo, ni mshambuliaji akivuka mstari wa kati na mlinzi akiwa katika ukanda wa chini. Yanga watakuwa na kazi moja tu, kumzuia asipande kabisa, na hata akipanda basi asipate nafasi ya kumwaga maji. Kwa leo acha niishie hapa, kuna mawe mengine yanakuja juu ya mchezo huu. Ili usipitwe na madini hayo, basi subscribe kisha bofya alama ya kengele. Nikuombe pia kuisupport SoccerData ili ipate vifaa vya uzalishaji wa uchambuzi wa viwango vya kimataifa. Fanya hivyo leo, namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.